Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC limekaribisha watu binafsi kushiriki kwenye uwekezaji wa usambazaji wa gesi asilia mkoani Dar es Salaam ili kurahisisha usambazaji wa gesi hiyo jijini humo. Hatua hiyo inatarajiwa kwenda sambamba na kusindikwa kwenye mitungi kwa gesi hiyo inayotoka mkoani Lindi na Mtwara na kusambazwa kwenye mikoa ya Morogoro, Dodoma na Tanga. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania Injinia Kapuulya Musomba amesema kuanzia mwaka ujao wa fedha mikoa ya Morogoro, Dodoma na Tanga itaanza kupata gesi asilia ya Tanzania iliyosindikwa kwenye mitungi, huku shirika hilo likiendelea kukusanya nguvu kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya bomba kwenye mikoa hiyo kabla ya kusambaza maeneo mengine ya nchi.
Kwa maana yake mfanya itakuwa unachukua gesi kutoka Dar es Salaam unapeleka labda Morogoro, unachukua gesi kutoka Mtwara unapeleka kupitia labda Songea kupeleka sehemu nyingine, unachukua gesi kutoka Dar es Salaam unapeleka Tanga. Kwa hiyo kuna utaratibu wanasema CNG au wanaita mineral NG inakuwepo, kwa wanakuwa wanachukua hizo gesi, wanakuwa wanachukua katika magari. Tunategemea kwamba hii mbali ya kwamba tutafanya pia katika mwaka unaokuja wa fedha kwamba tuone ni utaratibu gani utafaa kwa ajili ya kutumika kwa watumiaji wengine kwa maeneo ya Morogoro, Dodoma na Tanga, ndio ambapo tunataka kuanza napo kwa sasa.
Kuhusiana na usambazaji wa gesi asilia kwenye jiji la Dar es Salaam lenye wakazi wanaokadiriwa kufikia milioni 5, kaimu mkurugenzi mtendaji wa TPDC anaeleza zaidi.
Na mtandao wa karibu kilomita 50 ambao upo tayari ulikuwa unaendeshwa na TPDC kwa kushirikiana na watu wa Pan Africa, lakini tunaingiza mtandao mwingine ambao unategemea kuwa karibu kilomita 65 au zaidi, ambao kitu ambacho tunategemea kufanya ni kwamba kuanzia mwezi Julai na August kwamba tunatengeneza tender document ambazo kwa saizi tunapitia upembuzi yakinifu ambao ulikuwepo kabla, ndio tunapitia saizi.
Wananchi.